Wana shida hawa.
Mzee Majidi.
Huyu shamba la nanio Manda Primary School Kalalani.
Ah, nikikona hivyo bwana nakufananisha na nakumbuka Diamond.
Birukia.
Ule wimbo wake ule, wimbo vile. Ule unaanzaje? Unaanza na Otimbi, Otimbi nyalio.
Otimbi Otimbilio. Hawa ni wapuzi sana. Naangalia madeni yangu.
Wapumbavu, kuna nani huyu? Nani huyu?
Zungumza naye mimi hata amenisinya huyu.
Yaka hapa ndani.
Mariakani sublocation Dogojoro na shamba eka 1.5 amelipa 300 tu.
Halo. Ye? Halo. Amkufa huyu. Haya. Nakuja kwa haya basi bwana. Funga funga twende, funga twende.
Kwa Mtinda
Funga twende mtinda baadaye, funga twende babu.
Ramaganje nani?
Nakwambiaje? Nakuja kupata mzee Majidi. Mwanangu leo Athumani mama kutupeleka out.
Hebu ngoja nimalize hapa kidogo kidogo tu kidogo, Birukia. Hawa watu nitawasahau hawa.
Kiuno cha nyuma bwana, kiuno cha nyuma babu.
Kaa hapo.
Toba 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 toba.
Ramaganje na alilipa 200.
Toba. Mzee Majidi.
Ploti ya Nyawa waliichukua.
Nakwambiaje? Tuate haya kwanza, nakuja na mapya mzee Majidi, wapenda pesa.
Sasa nitakula nini nisipofanya hivi eh?
Nakuletea baraka tele asubuhi.
Haya, wacha niwache hii eh.
Mjinga. Natoka nyumbani. Athumani akaniambia, mfuate mzee Majidi. Mfuate mzee Majidi, mzee Majidi kale nyama choma leo. Akasema atatupeleka mjini tukatembee. Tule nyama choma.
Nyama. Mimi nyama siziwezi.
Toba.
Mimi nina antibiotic ya virus, nikila nyama kama ninyi.
Utaunguza picha bwana, utaunguza picha. Twende, manake mwanangu anatoa pesa, ana pesa burungutu.
Manake nakwambia hivyo kwa sababu mimi nyama huwa siipendi, na kama nitakula basi ni ubavu wa ng'ombe mzima kidogo tu, huwa sipendi kula sana eh?
Ah. Taniudhi. Mzee Majidi taniudhi. Aniambia mtoe mzee Majidi mwende naye. Pale kuna nyama. Nyama za kusaga ziko pale.
Nyama ya sagba basi hawa watu wa matangani watatia akili, maana nyama zikasagwa sijui zitanikwa wapi matangani eh?
Nyama ya kusaga. Taka twende tukale pale. Nyama za kusaga. Kuna juice hii ya pilipili ya mapera.
Eh. So namba no
Tanganywa ndani. Kuna maavocado yaliyotiwa na hamira ndani. Leta hunu hiyo, puliza. Sasikia?
na
Haya, wata hiyo. Kuna kahawa tangawizi ile ya kufanya hivi. Pia nayo ndani. Kuna kachumbari za muhogo hapo.
na
Kila mahali kula, kula kumwaya. Nyama utachagua nyama utakayo. Twende mzee Majidi.
Mimi ni kama nikula nyama nikila sana basi kilo 3-4 ama ubavu wa ng'ombe.
Jitahidi bwana, Athumani ana pesa. Toba, toba.
Sasa tunaondoka sasa.
Tuondoka sasa, kwanza ngojaje wewe? Twende.
Hatuondoka. Ana gari yeye.
Mzee Majidi pesa nani?
Yeye.
Aitoe wapi? Hata kama gari anayo, dereva yeye utakubali?
Nimesahau. Yule yuko huko kwenye breki.
Sasa nataka tukale nyama bwana.
Huku mbele itakuwa
Tule nyama fulu kujiachia. Tukitoka hapo, kwisha maneno. Twaogelea. Twaogelea.
no.
Tukimaliza hapo, tutacheza Mama Dangote. Unajua?
Sasa hapo kwa kuogelea mimi siwezi mambo ya maji. Wanipeleka hapo nikafanyeje? Twende hapo kwa nyama tu.
Wewe ogelea, weka mguu tu, weka mguu alhamdulillah. Twende bwana.
Waweza kuwaonja tu hivi.
Na waweza kuyaonza babu.
Oh, ni pesa ngapi kuingia hapo?
Zamani nilikuwa ni free lakini sasa ni bure. Maana yake kidogo ameongeza pale mahali pa kulipishwa bwana.
Twende basi.
Haya, wamwatia nani hizi?
Hebu wacha ni ama hizi haziwezi kuchukuliwa.
Tutapita na hapa, tutapita na hapa pole pole hapo kwa nyumba yako hapa tuenda juu kwa juu. Mzee Majidi.
Oh, kweli hata wewe kumbe unanisaidia, una akili hapo. Haya, twende twende.
Au vipi? Haya twende. Hata kiti pia maana kwenye matatu ambao tulipishwe.
Wewe ukifika huko wewe ukaulize hapo kwa nanio kwenye hiyo meza.
Kwani twende na wapi mzee Majidi? Twende na wapi kwani? Sitokata na hapa mzee Majidi hapa.
Wapi? Sasa mimi nakufuata wewe na wewe wa nani? Twende.
Basi nami nakufuata wewe mzee Majidi. Pale kwenye matatu kiingilio shilingi 50. Waenda na wapi basi?
Wewe enda wapi? Twende mara moja bwana.
Mzee Majidi. Tanikoroga hata na huku basi.
Twende. Birukia.
Mzee Majidi.
Umeenda wapi?
Tutakesha hapa.
Twende bwana, hebu twende na huku. Wewe acha mchezo bwana.
Sasa nikufuate huku utoke na huku. Uko kama kondakta.
Pita pita twende na huku.
Twende.
Wewe ukiambiwa twende na huku enda na huku. Ukiambiwa huku.
Umenizoea mzee Majidi pumbavu, acha ujinga.
We, hebu umbavu we, kumbe ulikuwa wajua hapa shenzi we.
Itakuwa
Hebu niweke hizi twende.
weka haraka twende.
Uona bwana. Siku hizi yani Rema ameimprove. Chakula chake ni kitamu kweli yani.
Dada, saidia na change.
Sina
Mwenzangu, labda uulize wao wengine.
Wewe una change?
Rema, tuongezee maji hapa.
We Dida, mambo gani haya?
Jina langu ya change.
Ya change. Tangu lini ukaja hapa kutafuta change?
Sasa wewe, mimi nakuja kutafuta change kwa customer wako, wewe yakuhusu nini?
Yaani usu na yananiuma kwa sababu unzunguka huko kote huko na maduka.
Sasa kama alikuwa
Huko na maduka ukamuja hapa kwa Rema.
Ndio maana yake nakosa maduka huko change kama nje hapa hotelini kwako nchi kibanda chako cha panya.
Hichi kibanda cha panya huko hapa, si ndio?
Hebu shika nipe hiyo change sasa, kelele zako nyingi, madharau ya nini?
Dida, sitaki madharau yako. Na kuheshimu na sitaki madharau yako.
Kama waniheshimu ungenyosha kidole na kuheshimu na sitaki madharau yako.
Ndio nakwambia hakuna change na sikupi change hata kama mkono sikupi.
Kidole ni cha nini? Utanipa change.
Sikupi change.
Nipe change Rema.
Sina na sikupi.
Sasa sababu ya kutonipa change nini?
Mimi si swaibayo, jambo la kwanza. Hatuna mazoea mimi na wewe. Haujawahi hata siku moja ukanyaga hapa kusema nifungie japo chapati.
Swaiba.
Nikupe change ya nini?
Ama kweli wewe Rema 50 rasi 50 majnuni. Sasa uninyime mimi change kwa sababu uswaiba.
Hata kama sikupi basi.
Change usinipe, na kama ni uswaiba na wewe sina haja na uswaiba na wewe.
Hata mimi pia sina haja uswaiba na wewe.
Kwa uswaiba gani natafuta nini kwanza tani uswaiba yako?
Na wewe unkosa nini uko mpaka ukaja hapa?
Nakosa change.
Basi hakuna change hapa kwa Rema.
Utanipa, toa change.
Hakuna, sina.
Rema.
Mbu kwa kizungu mosquito.
Rema.
Mosquito nini?
Tupe maji ya kunywa, achana na Mswahili bana.
Kunywa maji, achana wewe, hakuna change nda zako bwana.
Ah, kwenda wewe nawe mwangalie jikofia katungio matana na Mswahili kula hapo.
Yaani watu wakianza kunywa basi eh
Sima na maharagwe.
Change
La.
Kwendeni zenu nipe change.
Hebu tuongezee maji hapa tunywe hebu.
Kwenda.
Shururua.
Kwa kihoteli gani hichi kitundu cha panya hichi?
Jechi cha Rema, mbona untoka huko kaja kutafuta chenchi?
Kwenda zako huko. Kwenda.
Kwenda wewe.
Ala.
Nakuja tafuta chenchi. Yaani anatoka huko alikotoka hakuona chenchi, anakuja tafuta chenchi.
Achana naye.
Anaumbea na ufitna mwanamke na hapati chenchi basi kwa Rema. Baki huko huko.
Hebu tuongezee maji mama.
Wewe naikula kwa hata siasa.
Ah, tupe maji bana. Chakula hata kilikuwa kishuki sababu ya maneno yenu bana. Ah, ala.
Mimi nataka mchuzi.
Haya, haya, tangulia, tangulia. Mnileta mahali hapa hata sijui.
Sasa ndo mambo ya outing sasa.
Mzee Majidi ingia tu.
Twende twende wewe.
Twendeni. Wazungu walisema ladies first, ingia.
Wa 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 wa.
Tulia.
Sasa
We, sasa wafanya nini wewe?
Fanyaje sasa? Mbona viatu wewe?
Tulia ogelea ni mahususi sasa.
Hapa ni wapi hapa jamani? Haya.
Mimi mwenyewe.
Haya. Athman, mbona tulisema ajabu babu?
Ya? Hakuna cha maajabu hapa, ni kuogelea, watu wanaogelea outing mama.
Sasa Bi Rukia,
Sasa nini tabu?
watu wamejenga bahari ndani ya nyumba.
Naona kuna samaki hapa.
Hii si bahari, inaitwa swimming pool mzee Majidi.
Hii ni swimming pool na wewe mzee vipi wewe?
Inaitwa swimming pool.
Athman,
Twende bro.
Njooni pande hii, njooni pande hii.
wata kiburi na pesa yako ya Dubai hiyo.
Twende bosi wangu.
Tia fungeni.
Mimi ndo nilikuwa naogelea sana Dubai, visima vya maji ya tende.
Twende bosi wangu, twende bosi wangu, mimi niko nyuma yako, usipigwe na jua.
Naona kumbe hapa kuna samaki.
Ndio leo hata nikuonyeshe.
Eh, nionyeshe, wewe ni papa.
Sasa wewe Bi Rukia, wewe.
Mama, mama.
We, hebu ondoka huko.
Kuna samaki.
Ngoja ngoja ngoja. Shika shika shika.
Huyu ana nini huyu?
Mama.
Mtu mzima huyu.
Ah, nyateni jamani.
Usilete zani hapa mama bana.
Nataka kutoa tafi, kuna tafi.
Tafi gani? Hakuna tafi hapa.
Sasa bwana
Ha?
Hii si bahari, hii ni swimming pool mama, nakwambia mara ngapi?
mdogo.
Athman, mbona nileta hapa babu?
Ha? Hapana, hii ndo outing mama, sasa watu wanajienjoy sasa.
Ujienjoy.
Mimi sasa kule nilikuwa nikifanya kazi kama hivi sasa.
Sitaki kuogelea hapa.
Hapana,
Athman, sitaki kuogelea.
Sasa sumwache.
hapa ndo nikujenjoy. Mimi nilikuwa nikiogelea huko nje.
Mama. Ha?
Mimi nilikuwa naogelea sana Kongo juu.
Waonyeshe bro, waonyeshe bro.
Kongo nilikuwa naogelea sana.
Ulikuwa namna gani bwana?
Hata muone.
Usiingie bwana kwa maji. Wewe bwana, njoo njoo njoo.
Mama mwache, mwache.
Huyo anaweza kuoga.
Mwache na raha zake.
Mweke bakora, mweke bakora, mweke bakora,
Okay. Oi.
We,
We.
mweke bakora. Mtolee, mtolee mwanangu, mtolee,
We we.
hebu
mtolee.
Toa.
shikilia.
Toa.
Mtolee mwanangu.
Shika hii.
Mtolee, mtolee mwanangu.
Toa, toa.
Mtolee. Haya, unaona mambo yenu haya.
Hii si balai.
Wo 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 wo.
Unaona mambo yenu haya. Mtani ule mwanangu. Na nilikukanya mara ngapi nilikwambia usiogelee hapa kibiriti.
Njoo bro.
Wewe watakuletea matatizo hapa.
Nilikukanya mara ngapi usiogelee?
Eh?
Tulia mama, tulia. Tulia, tulia.
Nakunulia. Namna gani bwana? Sitaki nayo, kaa nayo, kaa nayo.
Tema, tema. Tema, tema.
Kaa nayo, nipe.
Tema, tema, tema.
Nipe.
Pako moto hapa, muondoe wewe.
Kaa nayo.
Ala.
Mpe maji kae nayo.
Ni mna wasimu nini?
Namna gani bwana?
Wewe tuambia wao sijui umeogelea wapi?
Twende huko. Twende huko.
Mgo.
Twende huko.
Mimi niliogelea mimi.
Eh?
Uliogelea kwa nani?
Niliogelea Kongo lakini sasa maji haya maji yanatatiza maji.
Uwezi wewe.
Toka hapa, nimekwambia twende chini.
Uwezi ogelea wewe.
Twende huko.
Sawa.
Twende huko.
Utakuletea zani hapa.
Pesa yako kwa Dubai mtaniwa navyo hapa. Sunflower.
Wa.
Komba mwiko wa Kichina. Sufuria la mashizi.
Wewe mtu, hebu njoo.
Twende huko. Namna gani bwana?
Utakuletea zani hapa.
Hebu simama.
Taka tule biriani hapa, leta mambo yako kuogelea hapa.
Wasimama wewe.
Wenyewe na sura.
Umesimama? Mbona yule hapo asimama?
Sasa njoo.
Oe.
Ngoja. Unajua ni tumbo hapa, njoo tuchukue chenchi ya bango mbili.
Au si mwanangu
Ah, kitambi. Tuchukue chenchi ya bango mbili, bango bango. Sawa, ndio tukienda kwa Mwagura tujue tujipanga vipi.
kabisa mwana.
Oya kitambi.
Hamna noma.
Ah. Oh, sasa una chenchi mwanangu.
Jeje. Si nilikushika.
Nini sasa?
Si nimekushika.
Ni unishika nafanya nini?
Wewe usikuwa unajifanya mwerevu wewe.
Angalia sasa.
Eh? Wewe ulikuwa unajifanya mwerevu sana wewe.
La lawama hii.
Mwerevu wa nini wewe?
Nipe chenchi unishikia nini? Mbona unataka kunipa lawama ujaze watu bure hapa ndugu yangu?
Wewe umesahau siku ile mkaja na kamanda hapa mkasema moja zuwa taka nikawapa shilingi 1000 mkatafuta cheche kisha mkaenda kabisa.
Ah, ndugu yangu, usinitajie kamanda. Kamanda hivi tuongee yuko ndani waselelea huko ujue. Yuaoza sasa hii. Kwanza nina misi kinono kinoma noma tenda kumcheki yule mwanangu yule.
Au sio?
Ah, kamanda sio Rukio na ule mseo.
Oh, lazima mwana.
Ah. Nipe chenchi ndugu yangu.
Sasa hii chenchi hapa upate na pesa zangu utazitoa. Utalipa pesa zangu.
Ah, kitambi nini?
Ah, nini wewe tulia bana.
Alafu nani huyo?
Oh, mwanangu sikiza.
Mimi mwanao mimi.
Usisanii.
Ah, waitwa nani?
Wewe Jeje, huyu mtu wapi huyu?
Huyu noma ujue ukimzengua ya kuzengua ujue.
Sikiza mwanangu, wewe mwanangu, sikiza bana.
Wewe ngoja kwanza mimi nazungumza na huyu.
Kwani mimi siwezi kujieleza natoka wapi?
Mwache jeleze.
Watoka wapi?
Natoka Mikindani mwanangu, ukuta eh?
Amwambie.
Na kama hiyo hela mimi nitawalipia, hamna noma.
Bas, wataka nini?
Sasa Jeje fanya hivi.
Wataka nini tena?
Huyu mwache, huyu nitamdunga mimi, huyu mwache hapo nitamdunga.
Utanini?
Wadunga nini wewe?
Utanini?
Si nitamdunga skonzi yale. Ama wale nyinyi mdungani nyinyi.
Oh, utampa. Wacha ujinga, acha jitilia.
Kila mtu ajidunga kivyake, au sio mwanangu? Sikiza bana, wewe sikiza bana, muache huyu.
Ole. Wewe hebu inuka, inuka.
Oe, oe.
Sasa sushamba utalipwa huku.
Oe, sikiza, mimi nimempa Nyanya Rukia na mzee Majidi elfu hizi mbili wakwenda zao sheshe.
Mbili. Nikishuhudia. Mimi nikishuhudia.
Wewe mtu pesa kampa mzee Majidi na Nyanya Rukia ukapiga sheshe.
Zarau.
Mwanangu, mbona unielewi bwana? Mimi ndo kusema, usio? Mwachilie basi, mwachilie kampesa, mimi nakupa hela tu,
Toa pesa ndo nimwachilie huyu.
Hela hii angalia pori kubwa pochi nene.
amwache.
Wewe niache.
Mpaka hapo chini la pesa.
Au mwanangu wewe, oe.
Ah, wewe Jeje. Wewe Jeje. Jeje.
Ah, hichi kidude Oe, pita mwanangu, fasta.
Ah, wewe.
Oe, fasta.
Wewe Jeje wewe.
Hatuwezi kula hapa kama Athumani atakuwa yuko hapa. Yu wapi Athumani?
Ah, yeye labda atakuwa amekwenda chooni huko.
Ameenda chooni huko.
Ah.
Kwenda chooni.
Lakini msitaje hiyo, mtapoteza appetite. Msitaje hiyo huko mahali, msitaje
Ah.
Ah.
kabisa. Ah.
Wewe.
Mama. Si chai hii, si chai, ni juice mama, nikunywa pole pole.
Sasa wanunua vipi?
Nilikuwa naangalia kama iko moto, kumbe nayo iko baridi namna hii.
Ah, chumvi. Ah.
Sasa iko na sukari hapa, unataka kushika na sukari?
Mama, mama. Hebu behave bwana mama hapa bwana. Hii ni juice bwana, kunywa kunywa.
Unaye kwenda kwa miaka yote. Leta nyama tule hapa. La, namna gani bwana?
Watu wote wakutazama wewe hapa.
Wacha nitazame. Kwanza kuna mwanamke hapa nikambe na mdai.
Wacha kuleta aibu wewe mama bwana.
Oh, sie huyu. Juzi ninakaa nikashangaa.
Mbona yanuka diesel? Mmetia nini?
Hii nyama nini mbona inkuja kama iko hivi?
Nasikia kama diesel kwa mbali.
Hakuna diesel yote iko ni
Toba.
Piriton. Hamkuweka.
hatujaweka.
Ni nyama gani hii?
Ah, toa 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 hiyo.
Fresh juice.
Toa toa toa.
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Sasa we ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja
Nini?
Una nini sasa?
kwanza.
Nini? Ah,
Hebu tulia.
Ngoja mzee Majidi.
chakula kimeletwa bwana.
Wewe umesikia kumeadhiniwa?
Habari zenu.
Wewe Rukia.
Nataka chumvi, nakuja chukua chumvi kwanza huko.
Tulia mzee Majidi nawe.
Wewe mbona una
Mimi bwana. Nakuulizaje?
wewe ingelikuwa hizi pesa wewe ndio umetoa.
Kuna masala?
Sijui kama tungekula hapa.
Hakuna masala.
Weka weka bwana. Hii sisi
Nakuja angalia masala huko.
hebu wacha wewe watakushika mambo mangapi?
Mzee Majidi.
Napanga mimi.
Ah!
Mimi ndo napanga.
Toba.
Sima na salad, sante bwana.
Kabeji chemshe hiyo, chemshe kabeji.
Mzee Majidi nasikia raha sana nikikuona Mzee Majidi. Manake mimi kama Athumani,
Ah, hapa ndio.
Tosha chumvi nyingi hiyo kiasi gani hicho?
kama si Athumani basi Mzee Majidi ingenishangaza sana. Manake Athumani
Sasa Asumani amefanya kazi nzuri sana.
Mama, ah.
tena sana.
Sijui nile huku, sijui nile huku.
Juzi
Ah, mikono ya tete.
Mama sisi zako za aibu hapa.
watu chako watu wazima hapa. Aibu ndogo ndogo sina haja nayo.
Ngoja nani
Chukua kuku mama, chukua kuku, chukua kuku.
Watu.
Chukua kuku mama.
Mbona kumashingo, mbona kumashingo.
kuonyeshe kitu.
Jinga.
Mimi nangu atakunitatiza mama.
Tena sinzoee siku nyingine.
Utakula wapi mali zako mimi?
Wa!
Mkija mkiambiwa siku moja mwanamume nkazi, Athumani afanya kazi.
Huyu yeye kula tu.
Wewe kazi nkukaa tu pale.
Kula. Na Mombasa siku hizi yapendeza.
Kazi nkukaa.
Atumana kwa hapo mzee wa mtaa.
Kazi nkukaa tu kama msumeno kati ambao.
Wasikia bibie? Ah, Nirukia. Mombasa nimeipenda hii.
Toba.
Tangu mwaka wa 1022
Hii mara ya nne, hii mara ya nne. Athumani kunitoa nje. Wewe hata siku moja hujanitoa nje.
Kila siku nakutoa nje.
Mtakunitoa. Mtakunitoa.
Ah, mama naye aibu onekana.
hailiwekwi nanio hiyo. Ah.
Onekana mama kule.
Huyo Bi Rukia ndio mwenye shida huyo.
Eh bwana, tulete bili bwana, sitaki mteto hapa.
Bili ndio hii
Athumani eh.
Bili ya nini?
ya chakula cha leo.
Jamani, chakula.
Ah, hiyo sisi hatuna haja nayo.
Weka hapa, weka hapa. Kuna bwana atalipa. Weka hapa, kuna bwana atalipa. Pesa hii.
Sawa, karibu.
Kijana na pesa.
Hata jamani, chakula chakaje bili hapa.
Alipigwa posi, alipigwa makofi na polisi, akalipwa. Mzee Majidi.
Bibia.
Wa?
Mzee Majidi.
Bi Rukia.
Hii mara saba.
Mama. Mama.
Wewe songea huko usinitatishe.
Bili mama 4000.
Ya maji.
Ya maji nyama chakula.
Chakula ipi?
Ya nani?
Hii, soma mwenyewe, soma hiyo.
Mzee Majidi wacha. Ngoja, ngoja. Ngoja mzee Majidi.
Hebu acha bana.
Ngoja mzee Majidi kwanza.
Ngoja.
Ngojea kwanza tuzungumze haya.
Mbona nyinyi mna maneno hivi?
Regesha mzee, regesha.
Sasa twala mara twazuiana.
Ngoja soma bili mwanzo.
Bili ya nini sasa?
Ngoja moyo.
Eh?
Hapa nyama, hebu angalia.
Chakula.
Kilo ngapi hiyo?
Nyama kilo 3.
Elfu ngapi?
1500.
Alafu
Kuku 1000.
Mbona ana manyoya ya kuku huyu?
Sasa ametengezwa, amechoma mama moja manyoya.
Hebu muite. Wewe bwana ndo. Hatulipi hapa.
4000 bei yote 4000.
Mzee Majidi hatulipi hapa.
Chiwaya inanio tuko naye hapa.
Hatulipi mzee Majidi.
Yeye ndio mwenye atakayelipa.
Naam bibi.
Wewe bwana, salamu alaykum.
Wa salam.
Wewe ndio uzamba mambo haya.
Haya ndio.
Haya, pesa ngapi?
Hii ni 4500.
Kwa nini?
Ndio gharama ya,
Mbona umeongeza?
Tupe sababu ya maana kwa nini?
Mbona umeongeza 500 hapa juu na 4000 hiyo?
Nyamaza, nyamaza.
Hebu ngoja wewe.
Kwa nini 4500?
ndio bei zetu za kisasa hapa.
Nitakujua maana yake. Why?
Lakini tumewaletea bill, tumewaletea ile menu mkaangalia ndo mkalipia.
Nyama kilo, hii nyama kilo ngapi?
Nyama kilo 4
Wauzaje?
3500.
Peke yake.
Naam.
Nakuulizaje? Hii nyama kwanza yenyewe ukiangalia kwa makini yafika kilo 4 hii.
Kulingana na standard yetu ni 4000.
Yafika shilingi 4000.
Ni kilo nyama ya ng'ombe.
Nyama mbuzi ama ng'ombe hii? Ngozi iko wapi?
Ngozi iko kichinjoni.
Nakuuliza swali, ngozi iko wapi? Maana yake ukitunda ng'ombe lazima kuwe na ngozi, kuwe na pembe. Iko wapi hiyo ngozi?
Kwanza msifanyie watu matani. Sikiza huko. Wewe pua kama ndonga. Wewe ulisikia wapi nyama umeenda mahali 3,000 nzima na zikakutoka hivi?
Nina mbuzi nyumbani kwangu nafuga mbuzi shilingi 2000 nzima.
Nyama kidogo namna hii watakutoa pesa zote hizo.
Kidogo hivi.
Zamani.
Haitoshi, itaisha sasa hivi.
Hii nyama ifike tachaja mbuzi.
Hapa mwachinja ng'ombe nyinyi.
Hatuchinji.
Kwa nini?
Imetoka wapi?
Kutoka kichinjoni.
Anatoka wapi? Alichinja nani kwanza? Ni mke mume.
Alechinja siwezi kujua.
Why?
Wewe nyama hujulikani imechinjwa wapi? Na unauzia watu hapa. Ha?
Nyama chinjwa kichinjoni.
Kwa nini hujui?
Hatulipi babu, hatulipi hapa, hatulipi.
Happiness is killing me.
Hamulipi?
Hatuwezi lipa 4500 hii.
Haiwezekani.
Madera mangapi haya kwa hapa pumbavu?
Nani?
Nani atakalipa hapa?
Lazima mulipe.
Mimi.
Nakuulizaje?
Mambo ya aibu jameni kuwa.
Mimi ni mzee wa mtaa.
Hiyo ng'ombe ulivyochinja vipi?
Uliza kila mtu.
Nakuulizaje mzee Majidi? Hatulipi babu, hatulipi.
Manager, manager.
Wewe, hebu acha kwanza.
Hata ukamwita hatulipi hapa.
Wewe ni waje hapa?
Mwache.
Wewe nenda mwite.
Nenda kumwita
Sikiliza bwana, ngoja, ngoja.
Nyanya, nyanya.
Ni waje basi. Ah.
Waniheshimu kweli lakini uongo mbaya. Siwezi lipa hapa.
Rema vipi?
Iva sasa. Ah, niambie Sefu, karibu.
Safi mambo.
Poa tu.
Sasa mbona hujaondoa hapo?
Naam.
Watu wamekula kula hapo, wameacha acha kwenye meza hapo.
Nyinyi? Haya.
Babu.
Haya sawa.
Niambie.
Haya karibu.
Safi sana. Vipi hali?
Karibu.
Mambo mazuri.
Shwari.
Ah, niambie Sefu.
Oi, sasa si utoe hizi vitu hapa kwenye meza bwana.
Wewe nayo ukija una kelele tu.
Ah, weka meza safi bwana.
Ah.
Kuja leo tu chakula wamemaliza, wacha acha manzi ana nani nani.
Kelele wewe mwanamume wewe kwa kelele tu.
Na sasa hivi venye ameimprove Rema, achana na chakula kitamu kweli.
Njoo fute fute basi meza nawe. Wewe umekaaje nawe? Ume improve na meza yenyewe hata hujafuta unawekea chakula hivyo hivyo.
Acha maneno bwana Sefu. Ah, wacha kupenda maneno ovyo ovyo bwana. Ushakuwa mtu mzima sasa.
Ah, matusi nilikwambia usipende kuniita mimi mtu mzima bwana. Mtu mzima miguu ya mbuzi ambayo haijachuna ngozi bwana. Wewe namna gani? Leta leta.
Unajua mgema akisifiwa bana.
Mwisho tembo ulitia maji.
Mambo gani sasa haya?
Mambo gani kivipi?
Mambo gani vipi? Hata kama siku si yangu lakini si kuja kula vibandani bwana. Heshima gani hii nionyesha?
Basi waona mimi nimekuja kula sima hapa, sio nataka nikale wapi?
Hapana, hapana, kama makoronya amekushinda mihogo ya nazi ipo na papa. Si kwa mateso haya.
Mke wa Sefu. Ah, msizozane hapa hotelini kwangu tafadhali.
Wajua hapa tuko biashara ya watu hapa, acha kelele bwana.
Hapana, lakini hebu sikiza Rehema. Kwa mambo gani haya kuwa siku ya nini Fauzia?
Wewe maliza.
Nipe maji.
Sijakataa mimi, lakini kuja kunilia vibandani nini kuniaibisha?
Sefu anchoka na zile mbwembwe zenu. Akija kwa
Hebu
Amna.
huyu ni kelele, akienda kwa yule ni kelele.
mweleze, hebu mweleze, hebu nipe maji nioshe mkono hapa.
Si kwa namna hiyo Rehema. Kwa hisani yako uchukue mume wa mtu uje umtie kibandani umpe na kula kwa juu. Kwa nini?
Sikia.
Mwanzo ana wake wangapi? Hawa. Ana mke wa Kisomali na wa Kidigo kwa hisani yako. Si kwa namna hii kabisa.
Sikiza mke wa Sefu. Sijamshika miguu ama kumtia kamba, kumtoa kule anakotoka, sijui kwa mke mkubwa ama kwa mke mdogo, mburu mpaka kwa Rehema kuja kula chakula. Ankuja kwa nafsi yake, roho yake safi na miguu yake miwili. Sijamfunga kamba, sijamvuta na lolote. Sasa tatizo liko wapi?
Kwako wewe waona sawa kutukua mume wa mtu uso kumwambia rudi zako kwa wake zako ukale, wamkaribisha. Mimi nazungumza naye kutia matonge tu ndani ya mdomo.
Hapa ni kwenye biashara mdogo.
Wewe nyamaza, funga mdomo wako.
Sasa Rehema yataka zake pia yeye.
Twende kuhusu Rehema ataka kitu gani?
Wewe sikiza.
Wewe kama huna mke akatafuta mke wewe mke.
Nisikize kwa makini.
Nini?
Huyu wajaje huko nyumbani mwamnyanyasa.
Anyanyaswa na nani?
Mwampigia kelele mbwa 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 nyingi.
Na nani?
Wakienda kule, akija huku, haya ukaturuka kuvi.
Wewe umbea utaacha.
Sasa atafanyaje huyu?
Rehema umbea utaacha, alokuambia kupata peleka mbio nani?
Ana haki ya kuja kula, ana free ya kuja kula.
Hebu wewe fanya madharau bwana, inuka ushike njia uende.
Hebu fanya heshima fanya heshima, mimi nala hapa.
Heshima kitu gani? Wewe ndio unidharau mimi. Utakulaje kibandani na mimi nyumbani ninapika?
Sasa tatizo liko wapi?
Ainuka bwana. Enuka.
Tatizo liko wapi?
Sefu enuka.
Sefu, Sefu, Sefu. Hebu enuka.
Babu na
Sefu enuka Sefu.
Sasa nitakulipaje
kizaazaa babu.
Wewe chukua mumeo uende.
mambo kama haya?
Tembea.
Alafu
Ngoja sasa,
Hebu usiniumize roho.
anipeni pesa zangu.
nitakulipaje mambo kama haya?
Enuka tembea.
Nipe pesa zangu.
Mtu kuona alafu nitakulipa
Tembea Sefu.
Sefu, nipe pesa zangu.
baadaye.
Tembea mimi nakwambia.
Babu na kizaazaa babu. Msomali balaa. Wewe Mdigo naye balaa kabisa.
Kama kuoa wake wawili ni huku na kuolewa na mume mwenye wake wawili ni huku, sina haja na mume.
Kizaazaa hichi.
Wewe. Haya, shururua.
Ah, kwani tulikuwa tunakula bure?
Tokeeni, shururueni.
Ah, Rehema bana.
Dhiki tu hapa. Nipe pesa zangu mwanzo alafu sije tukafutana matai bure. Nipe cha kwangu.
Shika.
Haya, haya.
Ha. Kizaazaa hichi.
Waume, waume, waume kitu gani? Nyo, subutu kwa Rehema.
Bro. Tafadhali nisaidie bro. Unaweza kujisaidia?
Mimi tayari mwenyewe nina kazi ngumu sana kuosha hivi vyoo. Alafu wanataka kunipatia kazi nyingine ambayo hata hainihusu kabisa. Hiyo kazi unataka kunipa mimi hainihusu, sawa?
Hapana bro, si nimekukuta hapa na watu kusaidiana.
Kwa hiyo kama umenikuta hapo, hiyo ni kazi yangu, si ndio?
So, njoni niwe tu nisaidie bro.
Sikiliza, tusisumbuane, sawa? Tusisumbuane.
Wewe, wachwa. Vipi ndugu yangu?
Nataka kujisaidia bro.
Sasa utakujisaidia sasa ukachukua stuli kuja ukajiwekea ukapanda hapa. Hebu nikusaidie mwanzo. Tena ufanye haraka bwana.
Tulia bro. Wajua bado.
Hujamaliza? Wewe wanchokesha bwana, unajua hizo skuli zako bwana.
Ah, nimemaliza.
Sasa bro, mimi nimekufuata bwana. Kule kimedoka. Madha amezusha kule.
Amezusha vipi?
Madha amezusha, amepeleka na juu na mawaita kule. Amesema sijui ile nyama ambayo amepewa ile nyama ng'ombe, si nyama ng'ombe. Sijui anasema sijui ya nguruwe. Na yosema kama ni si nyama ng'ombe, kama ni nyama ng'ombe kweli wamprovie alitengozi pale ambayo iprove kwa imechinjwa na marondo. Unaelewa? Sasa kule amezusha mpaka sasa hivi amepelekwa kwa manager. Sasa mimi nilikuwa nimekuita bro, mzee twende zetu tuka nini? Tukasolve ile kesi.
Sawa basi.
Eh?
Sawa, twende zetu basi.
Sasa nitakubeba ama utaenda hivyo hivyo? Utataka lift?
Shike mkono, wajua nimetoka sana, shike mkono.
Ah, twende bwana, usilete zako sawa okay.
Hebu niache bana, hatujalipa bana, niache, niache.
Hey, hey.
Niache bana. Namna gani
Kuna
Niwache basi.
bwana?
shida gani wazee?
Ngoja bwana.
Hebu.
Wewe nani? Sikuoni, pita pande hii kwanza.
Mimi ndio manager mzee.
Simama hapa nikuone vizuri.
Shida kidogo.
Simama hapa nikuone vizuri.
Haya, kuna shida gani?
Kuna shida, wamekula vizuri lakini kwa kulipa ndo naona tunaanza kusumbuana.
Wewe wadai tumbo, wadai mimi.
Wazee wangu, mimi nawaheshimu sana, nawaheshimu sana.
Hata sikiza bana, nikuulize.
Ngoja kwanza.
Wewe nataka nikuulize.
Ngoja kwanza.
Nawaheshimu sana.
Wewe nani hapa?
Nakuuliza wewe nani hapa?
Haya, mimi ndio manager hapa.
Manager.
Na mimi ndiye msemaji. Wewe kuna ng'ombe mnachinja hapa?
Basi kwisha.
Ng'ombe hatuwachinji hapa mzee, tunawachinja kichinjoni lakini tunawaleta hapa.
Sasa mnataka kudanganya watu, si ndio?
Shida iko wapi?
Nakuulizaje babu?
Shida iko wapi mzee wangu?
Ngoja. Hii ng'ombe ilipochinjwa ilikuwa Ngozi ya hii ng'ombe iko wapi?
Siku hapo. Iko kichinjioni.
Kama kweli ng'ombe kichinjioni, mbona nyama iko hapa?
Kwa sababu nyama ya chinjwa kichinjioni alitoa.
Twataka ngozi iko wapi?
Twataka ngozi kwanza tujue.
Ngozi iko wapi?
Huyu ng'ombe alikuwa ni mke ama ni mume? Ngoja ngoja, ndio ndi nitafia.
Usitubabaishe, hakuna kulipa hapa.
Hakuna. Huyu ng'ombe alikuwa mke ama mume?
Mzee, maswali hayo sijui mimi kazi yangu ni kuleta nyama mule mulipie.
Hata sisi pia kulipa hatujui. Hapana bana, twende. Hakuna mzee Majidi niache.
Kama hamtaki kulipa ngojeni basi tuite polisi.
Kwani tunkata kulipa?
Tuzungumzeni.
Tunkata kulipa kwani?
Tuelewaneni basi. Au mambo ya polisi.
Sisi kuna mtu atalipa.
Huyu.
Mdosi wangu ndo huyu. Huyu ndo alituleta hapa. Huyu ndo tajiri wetu sasa.
Shida iko wapi?
Huyu hapa.
Hawa ni watu wako.
Hawa ni watu wangu.
Wamekula hawataki kulipa bili.
Wamekula bili ya pesa ngapi?
Bili ni 4,500.
Ngoja ngoja. Haya kwisha haya. Niliwaambia.
Sasa hapa itabidi Hakuna Hakuna kesi.
Mzee Majidi. Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Keti chini wewe mzee, keti chini.
Nasema
Hapa ni
Baba hakuna neno.
Hawajakimbia.
Hakuna kesi nyingine.
Karibu na wewe. Na napigwa simu.
Baba,
Hakuna kesi.
Simu.
Huyu ni mzee wa mtaa huyu ana neno. Na mbuzi baba.
Simu ya serikali hii.